Mtazamaji wa Lokoma TV na mfuatiliaji wa vipindi vyote vya Lokoma Radio Online, lakini pia mfuatiliaji wa mitandao yetu ya kijamii, hapa tulipo tupo katika viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa, karibu kabisa na uwanja wa Taifa wa zamani ama uwanja wa Uhuru ambako jina maarufu ni Shamba la Bibi. Kwa sasa ni takribani saa 8 mchana na yamebaki masaa mawili pekee kabla ya mchezo mkubwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, mnyama Simba atakapomkaribisha Wydad Casablanca, mchezo wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Kwa sasa utajiuliza maswali mengi, mbona bado mafuriko ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba hayaonekana? Lakini inawezekana sababu ikawa ni kutokana leo ni weekdays ama ni zile siku za majukumu ya kitaifa, manake waajiriwa na watumishi mbalimbali wamekuwa kwenye majukumu yao ya kawaida ambayo yanawazuia kuwahi kuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu ni wachache, hakuna sentensi nyingine ya kusema. Mpaka sasa saa 8 mchana bado hatujaona ile misafara na mishororo na mistari mirefu kabisa ya mashabiki, wanachama, wapenzi wa klabu hii kubwa kabisa kutoka maeneo ya mitaa ya Msimbazi pale Kariakoo, na wazungumza Simba Lunyasi mnyama. Lakini ikumbuke kwamba majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na Kati kutakuwa kunapigwa shughuli kubwa kabisa. Nini hatima ya klabu ya Simba kwenye hatua ya makundi kuania kwenda hatua robo fainali ama hatua nane bora itakuwa hapa saa 10 kamili. Mnyama Simba atahitaji kupata alama 3 ili aweze kufufua matumaini yake ya kwenda hatua ya robo fainali, hatua ambayo kwa miaka nenda rudi klabu ya Simba wamekuwa wakiweza kwenda. Ikumbuke kwamba mpaka sasa klabu ya Simba kwenye hatua hii ya makundi ana alama 2 pekee akiwa amecheza michezo yake mitatu. Mchezo wake wa kwanza ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa hapa hapa na matokeo kesha kwa sare ya goli 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast pale Abidjan. Lakini mchezo wa pili wa klabu ya Simba ulikuwa unafanyika pale maeneo katika nchi ya Botswana kule kusini mwa Afrika, na mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy ulikamilika kwa matokeo ya sare ya 0-0 na Simba akawa amepata alama yake ya pili kwenye makundi kwa msimu huu wa 2023-24. Mchezo wa tatu wa klabu ya Simba kwenye hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika ulipigwa katika mji wa Marrakesh kule nchini Morocco, kaskazini mwa bara la Afrika, na mchezo ule ulimalizika kwa Simba kupoteza kwa goli 1-0 dhidi ya wenyeji wao Wydad Casablanca. Leo ni mchezo wa 4 kwa klabu ya Simba kwenye hatua ya makundi, na huu ni mchezo wa marejeano ambao watakipiga dhidi ya Wydad Casablanca. Ni bandika ni bandue, funika ni funue. Simba leo anahitaji alama 3, hakuna matokeo mengine ambayo atakuwa na afya ambayo ataleta furaha kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini mpaka sasa bado mashabiki hawajafurika, bado mashabiki hawajafikia ule ukubwa ambao tumeuzoea. Geti unaloliona ni geti namba D, geti maalum kabisa kwa mashabiki wa jukwaa la upande wa Yanga. Mchezo huu ukitumika kwenye michezo ya ligi au mchezo huu endapo Simba na Yanga inakutana, mara nyingi unaweza kushuhudia upande huu geti D ndipo ambako mashabiki wa klabu ya Yanga huwa wanakaa. Lakini ukiangalia kule mbali kabisa kutokea geti kuu la uwanja huu wa Benjamin Mkapa, napo pia hapana watu wengi. Hapana watu wengi, nikiwa na maana kwamba bado mashabiki wa klabu ya Simba hawajajitokeza, na hii ni majira ya mchana Yanga, na taratibu uwanja umeanza kupendeza. Misafara na mistari na mishororo ya mashabiki wa klabu ya Simba kwa wimbo, kwa mapambio, kwa harambee, kwa hamasa, wanakimbia wakielekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapo saa 10, saa 10 kutoka sasa watakuwa wanakipiga dhidi ya Mwarabu Wydad Casablanca, na tayari ubani unaweza kuona, angalia mistari, wadada warembo, na nikuibie siri Simba na ndugu zao Yanga. Bwana, kwa wadada hongereni. Kazi mnayo. Niko na mwanangu kameramani bora kabisa, mwanangu Umari Omi G, Omi Real, ambaye yeye ndo anaonesha kila kitu kizuri. Unaona kazi hiyo? Wewe nani tena? Leo bwana, mimi ni
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.